Kanuni na falsafa zitakazokusaidia kufanikisha malengo yako. Ili ufanikiwe, lazima uchome meli zako zote. Mwaka 1519, kapteni wa kikosi cha wapiganaji 500 wa Hispania na meli 11 Hernan Cortes alitua na vikosi vyake katika mji wa Veracruz nchini Mexico ili kupigana vita. Akijua fika kabisa kuwa vita ile itakuwa ngumu sana na itahitaji kujitoa kafara ili waweze kushinda, Captain Cortes alifanya uamuzi wa kipekee sana. Ghafla aliamuru meli zote zilizowaleta wanajeshi wake eneo la vita zichomwe moto na isisalie hata moja. Wakati moshi unafuka na meli zinaungua, akawaita wanajeshi wake na kuwaambia, mnaona meli zinavyoungua? Maana yake ni kuwa hatuna uchaguzi mwingine. Mnaona meli zinavyoungua? Maana yake ni kuwa hatuna uchaguzi mwingine wa kurudi nyuma. Tuna machaguo mawili tu, tushinde vita ama tuwe tayari kuuawa na adui zetu. Ila hakuna fursa ya kukimbia, tukishindwa ni kufa tu. We have got no option for retreat, we only have to win or to die in battlefield. Matokeo yake walishinda vita ile. Falsafa ya namna hii ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Wanajeshi walipogundua kuwa hakuna njia nyingine ya kufanikiwa isipokuwa kushinda vita ile, walitumia kila mbinu na kila nguvu walionayo ili kushinda. Hiki ndicho kinachotokea mtu anapoamua kufanya jambo fulani maishani mwake bila kuweka upenyo wowote wa kuachia njiani. Mtu anayeanza biashara yake akiwa ameshachoma meli zake zote za kuajiriwa ataweka nguvu kubwa, tofauti na mtu ambaye bado ameegesha meli ya upenyo wa kurudi kwenye ajira endapo mambo yatashindikana. Mtu ambaye ameamua kuishi na mwenzi wake na amechoma meli zake zote za kuachana atafanya juhudi kubwa zaidi ya kutengeneza upatanisho kuliko yule mwenye meli nyingi zinazomsubiri kama mahusiano yake yatafeli. Kila wakati unapotengeneza fursa ya mahali pa kukimbilia jambo fulani itakaposhindikana maishani mwako, kiufupi akili yako itakuwa standby kukimbilia huko na itafanya juhudi za kutumia ubunifu na nguvu zote ili kushinda changamoto inayokukabili kwa wakati huo. Kuna mambo matatu ya msingi unatakiwa kufanya. Kwanza, kwa kila jambo lenye thamani kwako, usijaribu kutengeneza upenyo wa kukimbilia, escape route, unapoanza kufanya. Hii ni kwa sababu ubongo wako umeumbwa kutamani kufanya mambo marahisi kila siku na kukimbia mambo magumu. Mara utakapojiwekea njia rahisi kama alternative, uwe na uhakika utaweza kufanikiwa katika kile unachofanya, kwani kila wakati akili yako itarelax kwa kujua kuna njia mbadala. Pili, kwa kila jambo muhimu unaloamua kulifanya maishani mwako na kweli unatamani kufanikiwa kwa kiwango cha juu, jiulize, hivi nimeshachoma meli zangu zote? Kama bado, ni bora uanze kufanya hivyo mara moja. Kama unaamua kufanya jambo la muhimu maishani mwako, usikubali kutengeneza fursa za visingizio vya kushindwa. Tatu, kila wakati unapokutana na changamoto maishani mwako katika kuelekea mafanikio yako, usitumie muda wako kutafuta njia za kukimbia, bali tafuta njia ya kuzitatua. Usiruhusu akili yako iwe inafanya kazi kutafuta njia mbadala za kukimbia changamoto, bali iwe inatafuta njia mbalimbali za kutatua changamoto hizo kila siku. Watu ambao kila wakati huwa na visingizio vya kwa nini walishindwa kufanikisha jambo fulani maishani mwao huwa ni watu ambao hawafiki mbali katika safari ya mafanikio yao maishani. Wewe usiwe mmoja wao. See you at the top.